Hiki ni Kigoda cha Babu.
Hebu nitanage Masanja Nyandokuwa Masalyuka Kamuyo aluatani wa nyimbo za asili Tanzania, mashine ya kazi baba ninang'ubundala kibinda gete.
Kigoda cha Babu ndo kipindi ambacho kinasikika hivi sasa. Karibu sana popote pa ulipo. Itemo Itemo ndo jina langu na asante kwa kuwa na sisi Itemo TV. Kama ambavyo tulikuahidi, Jumamosi kila wiki tutakuwa tunazungumza na wasanii wapya, wasanii wadogo ambao bado wanajitafuta. Kwa hiyo msanii mkubwa pia ambaye ushakwisha kujipata, tunakukaribisha sana kwenye kipindi cha Kigoda cha Babu ili uweze kudondosha komenti yako hapo chini na utushauri kwamba tupite njia gani ili tuweze kufanikiwa kwenye hii sanaa ya uimbaji. Anayesikika ni Masanja, ngoma inakwenda kwa jina la Wasanii.
Hiki ni Kigoda cha Babu.
Kwenye Zina Nyamvuliwa wiki hii tunakwenda kuiangazia ngoma inayokwenda kwa jina la Kilio cha Wafugaji. Ni nyimbo safi kabisa hii, imegongwa na msanii anayekwenda kwa jina la Hende Ngasa. Yeye ni msanii wa nyimbo za Kisukuma na anapatikana Kigoma, na tutakwenda kuiangazia hiyo ngoma wiki hii. Usikose kutufuatilia kwenye kipindi cha Zina Nyamvuliwa. Tuko na Hende Ngasa, wimbo unakwenda kwa jina la Kilio cha Wafugaji, ndio nyimbo ambayo tutakwenda kuinyamvua wiki hii. Lakini kwa sasa Kigoda cha Babu Jumamosi, kama ambavyo tulikuahidi. Asante sana Misalaba, msanii wa nyimbo za Kisukuma, anapatikana Nsango, anasema ana enjoy sana kusikiliza kipindi cha Kigoda cha Babu. Asante sana Matani, msanii wa nyimbo za Kisukuma, anasema anapatikana pande za Mzambalaoni, anasema Kigoda cha Babu kimenisaidia.
Hiki ni Kigoda cha Babu.
Asante sana msanii Jilia Mang'ondi, yeye anasema anafurahi, lakini pia Kigoda cha Babu tuendelee kuwapa mistari wasanii wadogo wadogo, maana inawasaidia. Asante sana Rutubija, msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za asili Tanzania. Asante sana kwa time yako, tuliona komenti yako kwenye Kigoda cha Babu namba 1. Asante sana kwa muda wako, tuko pamoja Rutubija. Anakwenda kwa jina la Guliguli, ni msanii mkubwa kabisa wa nyimbo za asili Tanzania, anafanya vizuri na asante kwa time yako Guliguli, tuliona komenti yako kwenye Kigoda cha Babu namba 1, lakini pia ulisema unatamani kututembelea kwenye studio zetu za Itemo TV. Karibu sana na tutafurahi kukuona. Wadau wetu ni wengi kweli kweli, lakini kwa sababu ya muda na bado tupo kwenye Itemo TV, tutaendelea kuwasiliana.
Kigoda cha Babu, bila kupoteza time, twende tukaendelee na Kigoda cha Babu sehemu ya pili. Itemo wa Itemo ndo jina langu. Unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwenye 0757177077. Kwa WhatsApp pia tunaweza tukazungumza. Masanja ndiye msanii anayetusindikiza hii leo chini chini hapo kwenye Kigoda cha Babu. Nyimbo inakwenda kwa jina la Wasanii. Bienage ni moja ya verse ambazo ziko kwenye nyimbo hii. Masanja anapatikana Bulige, ni msanii mkubwa huyu wa nyimbo za Kisukuma. Huyu ndiye anayetupa sapoti hii leo kwenye Kigoda cha Babu. Kigoda cha Babu, naamini uko salama. Tulikomea kwenye nyundo nne na hiki ni kipindi cha pili kwenye Kigoda cha Babu. Kama ambavyo nafahamu, huwa tunazungumza na wasanii wapya, wasanii wadogo ambao bado wanajitafuta. Tuliishia kwenye kuijua key ya wimbo wako. Kwenye nyundo zetu nne za mwanzo tuliishia kwenye kuijua key ambayo unaitumia kwenye nyimbo yako, kuijua namba ya wimbo ambao umeutunga. Baada ya kuijua key yako sasa kwamba wimbo wangu umetulia kwenye key fulani, tulielekezana kule namna ya kuijua key. Ukishakwisha kufahamu kwamba nyimbo yangu sasa imekaa kwenye key na inaishi hapo, kipengele kinachofuata, baada ya kuwa umekaa kwenye key na hauhamihami, kitu ambacho unatakiwa kujiuliza, kukaa tu kwenye key peke yake bado sio sababu ya kuwa mwimbaji bora. Japo kule tuliambiwa ili uwe mwimbaji mzuri ni lazima ujue kukaa kwenye key. Basi hicho ni kipengele tu fulani ambacho kinakupelekea kwenda kuwa mwimbaji bora, lakini sio tu kukaa kwenye biti ndo unakuwa mwimbaji bora. Vigezo ni vingi ambavyo vinakufanya wewe uwe mwimbaji bora, lakini kukaa kwenye key ni moja ya vigezo ambavyo vinakupeleka kwenye kuwa mwimbaji bora. Kipengele kinachofuata baada ya kuwa umejua kukaa kwenye key, je, utungaji wako, idea zako ambazo huwa unaletewa na mizimu yako, huwa unaota usiku, huwa unaandika, au huwa unakutana na mawazo kwenye jamii yanakutengenezea idea. Je, idea zako huwa zina chembechembe ya utamu mle ndani? Utungaji wa wimbo wako kuna ladha fulani mle ndani, au huwa unatungatunga tu nyimbo nyingi na hazina ladha? Ujiulize wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa, naamini nazungumza na wasanii wadogo, wasanii wapya. Hizo ladha unazotaka kutuletea ni tamu? Hiyo idea, umeletewa kazi labda ukaimbe kwenye harusi, umeletewa kazi labda ukaimbe kwenye ufunguzi wa nyumba, umeletewa labda ukaimbe kwa mganga hivi anatimiza miaka fulani na wahemba wake. Sasa hiyo nyimbo wakati unaitengenezea idea, hiyo idea yako ni tamu? Kitu ambacho kitakufanya ujue kwamba hii idea yangu ni tamu, jifunze kufanya kitu kimoja hiki.
Hiki ni Kigoda cha Babu.
Kitu chenyewe ni hiki hapa. Ukishapata idea ya wimbo huo wa kwenda kufungua uwanja wa mpira, labda Bariadi, labda Mpanda, hivyo yani ni wewe umepata hiyo idea, umeletewa kazi. Unachotakiwa kufanya ni unatunga hiyo idea yako ya kwanza. Kama unarekodi kwenye simu, unarekodi, unaimba kakipande ka kwanza tu kadogo, kasiwe karefu sana. Ukishamaliza kukaimba kwa kakipande ka kwanza, kakiwa katamu kabisa na ni kazuri na kakakuridhisha kwamba sasa hapa nimegonga.
Usiruhusu akili yako kukaa hapo. Ilazimishe akili yako ikuletee idea nyingine, ila ni ya hiyo hiyo tenda ambayo umeletewa. Upige hiyo idea na yenyewe mwanzo mwisho, isiwe ndefu, ni kipande tu kifupi hivi. Moja kati ya vitu ambavyo utakwenda kunielewa, ukigonga idea ya pili kutoka kwenye ile ya kwanza, utaona itakuwa imeleta ladha nyingine tofauti na ile idea ya kwanza, itakuwa tamu zaidi hii ya pili. Usiruhusu akili yako kukaa hapo. Tulia kidogo, fikiria, gonga idea nyingine ya tatu kupitia hiyo hiyo tenda ambayo uliletewa ya kwenda kufungua uwanja, labda sehemu fulani, labda kwa mganga, yani ni wewe. Gonga idea nyingine ya tatu. Unaweza ukakaa hata siku mbili ukaamua kugonga tena idea nyingine ya nne. Uzuri maisha ya siku hizi yako simple, yani maisha yako vizuri. Unakuwa unavirekodi vipande pengine kwenye simu yako. Sasa siku moja umetulia, unaanza kufuatilia kati ya hizo idea tano, ni idea ipi ambayo imeuzungumzia vizuri ule uwanja ambao tunakwenda kufungua. Unakuwa unasikiliza moja moja, unasikiliza moja moja. Unaweza ukamtafuta mdau pia ukamsikilizisha pia akasikiliza, atakwambia tu kwamba hii ndiyo umegonga vizuri. Basi hiyo ndiyo unainyanyua kama idea, na hiyo ndiyo unaanza kuifanyia mazoezi, na hiyo ndiyo itakayokuwa nyimbo yetu ya ufunguzi wa ule uwanja. Kwa tutakapokuja kuisikiliza sisi mashabiki hiyo nyimbo yako ya ufunguzi wa uwanja, tutaamini umetunga hiyo, lakini kumbe zimepita idea zaidi ya tano, hiyo ikaonekana iko vizuri zaidi ya hizo zingine. Baada ya kuwa umekwisha kuipata idea hiyo moja ambayo imeonekana kushinda, sasa tunaelekea studio tukiwa tuko vizuri, tushaijua tempo, tumeshajua spidi ya nyimbo, tunajua kila kitu na tunajua kukaa kwenye biti. Tunavofika pale studio tutakutana na producer na atataka kujua nyimbo yetu ikoje, melody yetu tumetungaje, ili aweze kupiga mziki wetu sasa, kwa sababu sisi ndio huwa tunakwenda na mziki pale studio. Ndio maana producer huwa anataka kutusikia kwanza tunaimbaje, ili aweze kupiga kinanda chake sasa. Kwa hiyo tutamtestia kama ambavyo tulifuatilia kwenye hizo idea zote nne, ya tano ndo ikaonekana bora, au ile ya tatu ndo ilionekana bora. Kwa hiyo tutamtestia ile ambayo tuliiona sisi ni bora, tutamtestia producer na ndipo ataanza kupiga kinanda. Wakati tunamtestia producer ili aweze kupiga kinanda, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia kwanza ni kupunguza pressure wakati wa kumtestia. Lakini pili, hakikisha unakaa kwenye biti, hakikisha unakaa kwenye namba kama ambavyo tulielekezana kwenye somo letu la kwanza. Wakati unamtestia producer, tafadhali hakikisha uwe hauna pressure, hakikisha uwe umekaa kwenye namba, hakikisha uko sawa sawa, yani una amani kabisa kwenye moyo wako, kwa sababu usipokuwa sahihi hapa kwenye kumtestia producer, atakuchukua kama ambavyo umemtestia. Sijui kama mnanielewa. Producer anakusikiliza wewe ambavyo unajaribu, ndivyo anakuchukua hivyo hivyo, kwa sababu yeye anataka kusikia kwenye masikio yake, na baada ya hapo masikio yake yapeleke ladha kwenye kinanda, ndipo apige mziki. Kwa hiyo biti nzuri itapatikana kutokana na wewe ulivyomtestia, wewe ulivyojaribishia kuimba, ndiyo biti yako. Uzuri wa biti ni umeenda nao wewe mwenyewe pale studio, vile ulijaribu kuimba ndivyo biti lako linavyopigwa. Sijui kama tunaelewana. Kuna wengine huwa wanasema biti yangu ilipigwa vibaya. Tofasiri yake ni wewe uliimba vibaya mwanzoni, kwa sababu biti linakufuata wewe ambavyo ulijaribu mwanzoni. Kama haukuwa vizuri mwanzoni, amini na biti Litakuwa hivyo hivyo, kwa sababu producer anakusikiliza wewe ndipo apige mziki, na mziki huwa unatoka nao wewe nyumbani. Producer ndo anakwenda kuuweka sasa kwenye uhalisia, unakuwa mziki. Lakini mziki tulitoka nao sisi nyumbani kwenye kale tulikuwa tunagonga ka ka hivyo. Kwa hiyo uwe makini na usiwe na hasira, usiwe na pressure kwenye kumjaribishia kuimba. Producer akikuuliza, ni kama swali la utani hivi, maproducer huwa wanauliza kizembe sana wanavyokuwa wanakuuliza, unaimba nyimbo gani? Mimi naimba asili bana. Jaribishia. Anaongea kawaida tu producer. Kwenye kujaribishia hapo kuna kitu kikubwa sana producer anakichukua. Kwa hiyo uwe makini kwenye kujaribu pale anapokuambia producer, hem jaribu. Ujaribu kabisa sawa sawa, ukiwa safi, hauna hasira, hauna pressure, hauna nini, ili utoe ladha nzuri.
Hiki ni kigoda cha babu.
Baada ya producer kuwa amekwisha kupiga biti lako, sasa atakwambia twende tukaimbe. Tunaingia vocal room sasa, tunasogea kwenye mic. Producer kama kawaida yake, ukifika kwenye mic pia anakwambia jaribu kuimba. Pengine anaweza akakwambia kujaribu wakati biti amelizima, au pengine anaweza akakwambia kujaribu wakati biti likiwa linasikika. Hii ina maana ya anataka kujua punch yako ikoje, nguvu yako ya uimbaji ikoje kwenye mic, ili abalance mic yake. Kama punch yako itakuwa kwenye namba 5, namba 6, yani nguvu yako ya kutoa pumzi wakati unaimba itamuonyesha, kwa sababu kwenye kompyuta yake huku kuna sehemu mic yako anaiona. Kwa hiyo akishajua akajiridhisha kwamba wewe unacheza kwenye namba fulani, nguvu yako ya punch, basi mic yake ataiseti maeneo hayo ambapo wewe unasikika vizuri. Sasa baada ya kuwa ameseti mic yake vizuri, atakuambia tuanze kuimba sasa. Kitendo cha wewe kuambiwa tuanze kuimba, usibadilike sasa, usipate mizuka, usihamaki, wala usiwe sasa kama umepoa sana. Uimbe kawaida kama ambavyo ulizitestia nyumbani hizo idea zako, hiyo idea ikapata nafasi. Usibadilike hata kidogo. Imba vizuri, tulia kwenye maiki, toa sauti nzuri, toa sauti iliyojaa. Kwenye sauti hii inayosema iliyojaa, sio kwamba uitoe kwa kupiga kelele. Toa sauti laini nzuri ya mapozi, ya heshima. Usitoe tena sauti yenye ambayo haina nidhamu mle ndani. Namna ya kuyatamka maneno yako, uyatamke kwa nidhamu, uyatamke kwa nidhamu, nidhamu, nidhamu kwenye uimbaji. Wasanii walio wengi huwa wanaimba na wanaimba vizuri, lakini zile lafuzi zao zile zinaonyesha kabisa kwamba huyu msanii hana nidhamu au hajalelewa kabisa. Pengine mashabiki zetu wanao uwezo wa kujua kwamba huyu msanii amelelewa au hajalelewa, ana nidhamu au ana kiburi. Kwenye yale matamshi yako, zile lafuzi zile zinawatangazia kabisa watu kwamba wewe hauko vizuri na hawawezi kukusapoti hata siku moja. Kwa hiyo tujitahidi wakati tunaimba tuwe na nidhamu, tutoe sauti nzuri yenye hekima na busara, imejawa chembe chembe za nidhamu na hofu ya watu. Usihamaki kuimba ili nani akujue leo. Njoo vizuri, imba nyimbo nzuri, mashabiki watakusapoti tu. Usilazimishe watu wakujue leo. Unaimba kwa nguvu, umejitumua, umejikaza sauti, unakaza mpaka inakuwa mbaya, inapalaza. Imba vizuri, tulia kwenye mic, toa vocal safi, laini, safi kabisa, na mwili wako ukiwa safi. Toa sauti nzuri, ijaze, toa madini mazuri safi kabisa. Tutatoka tu tukiimba vizuri. Njia nyingine ya kujua kwamba wewe una kasauti katamu, njia rahisi kabisa ya kujua kama wewe una kasauti katamu, nenda kwenye simu yako, afu mpigie shemeji, afu umebonyeza kwenye ile faili la kurekodi sauti zile, mtu umempigia simu afu sauti zinarekodiwa, utasikia kasauti kale unatoga ukiwa unazungumza na shemeji kalivyo katamu. Ako pia tukajaribu kwenye wimbo.
Kanaweza kakatusaidia. Maana nasikiaga mpaka unafanya halo?
Hiki ni kigoda cha babu.
Kigoda cha babu, Itemo Itemo ndo jina langu. Tukutane Jumamosi.
Hiki ni kigoda cha babu.
Hebu nitanage Masanja, Nyando kuwa Masalyuka Kamuyu, alu atani wa nyimbo za asili Tanzania. Mashine ya kazi baba. Ninang'o Bundala Kibinda gete. Baba yeye mihayo nakwenhe nunidegeleje sana. Bantu abanyabalingi.
Yenage emihayo ibaba naigwe. Yenage emihayo ibaba naigwe. Yenage laja naigwe emihayo.
Hiki ni kigoda.